Si sinema hiyo?
Ni sinema.
Sasa ina maana atuambie Rais Karia kwamba alichocheza mama yetu rais hakina maana.
Hapa Nyavuni TV, na tena nimemtafuta Mzee wa Kilinge ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu kutokana na haya yanayoendelea mitandaoni, na ni kauli tu ya Wallace Karia ambao imezua taharuki mitandaoni, na tumeamua kumfuata Mzee wa Kilinge kutuambie, je, yeye kama mdau wa soka na mshabiki wa The Young Africans, hii kauli ameipokeaje? Habari yako Mzee wa Kilinge?
Bwana safi, mambo vipi?
Ase fresh mzima kabisa.
Fresh za siku.
Ase sisi tunamshukuru Mungu. Hali ya familia inakwendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, swaumu tu, swaumu kali.
So mkali. Bane, naomba tuende moja kwa moja maana kuna taharuki mitandaoni na kuhusiana na kauli ya Wallace Karia, rais huyu wa TFF, ambaye kauli yake imezua mjadala mwingi sana kila kona hapa kwenye engo zote za michezo. Sasa kuzungumza kwamba viongozi wa Yanga kama huwezi kusimamia mpira basi wakacheze sinema. Kwako hii umeipokeaje?
Kwanza ukiniambia mimi nimeipwekeaje? Umeelewa, mimi kwangu nimeipokea kama kitu ambacho sikutarajia naweza akazungumza yeye Karia. Umeelewa?
Ndio.
Sikutarajia.
Ndio.
Lakini hata kama ingekuwa natarajia, lakini sikutarajia kwamba anaweza akazungumza kauli tata na ngumu kama hii ya kashfa. Umeelewa?
Ndio.
Inaonekana uongozi hauna uweledi.
Ndio.
Pale ndio ulipokuwa na Twitter sisi watu tunaongea na media wahuni, kumbe wahuni wao TFF.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wao wanajulisha kwamba wao watu aina gani, ni wahuni, ni wabazuri, ni waandaazimu, yani unaweza kusema hilo neno. Lazima tuongee kauli kali kwa sababu wao wameanzisha wao hilo neno. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu ikiwa wewe rais wa mpira na kuna jambo limefanyika hapa, haupo hapa sababu yani ile dabi yeye ilikuwa hayupo, yuko Misri.
Ndio.
Umeelewa, kwenye mambo ya nani ya kafu.
Ndio.
Umeelewa, vikao vyao.
Ndio.
Yeye ilikuwa hayupo.
Ndio.
Lile tukio limetokea hapa. Umeelewa vizuri? Maana yake wewe fika, ulipofika umezungumza kauli nzuri tu kwamba bwana, haya mambo tutayaachia mamlaka, sheria ifuate mkondo wake na kanuni zifuatwe na taratibu zote.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Maana yake alipozungumza hilo jambo ilikuwa yeye aishie wapi? Pale pale. Lakini yeye akaendelea kuulizwa tena, akaendelea kuongea tena. Sawa?
Ndio.
Akaulizwa na mwandishi wa habari kwamba bwana, watu wanasema bodi ya ligi hawana imani nayo, inabidi jiuzulu. Umeelewa?
Ndio.
Yeye akaanza kutamka sasa ujeuri na ubalozuri ambao alikuwepo nao Wallace Karia. Umeelewa vizuri? Maana yake akaanza akasema kwanza hao wanayetaka unani bodi ya ligi ijiuzulu, wao viongozi wao wasafi wanaweza kajiuzulu. Umeelewa vizuri?
Ndio. Kwa hiyo kwa kauli hiyo hapo hapo nikushikilie hapo hapo kabla hujaendelea.
Maana yake
Je, wao ni wasafi wanaweza wakajiuzuru? Je, kuna lolote linaloendelea hapa katikati ambalo liko nyuma pazia?
anaonekana mpuuzi.
Anaonekana mpuuzi.
Anaonekana mpuuzi.
Ndio.
Sawa? Anaonekana mpuuzi na anaonekana mbarazuri. Sawa? Kwa sababu yeye alichoulizwa kitu kingine.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yeye anaenda kuwashutumu viongozi wa Yanga Afrika.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu lile jambo waliotoa kwamba wajiuzulu, sentimenti ile waliotoa ni Yanga, sio Simba na sio Mtibwa na sio Manyema.
Ndio.
Waliotoa kwamba uongozi hawana imani nao wa bodi, tena wametaja bodi ya ligi.
Ya ligi.
Sawa?
Ndio.
Yeye hayupo pale. Sio TFF.
Bodi ya ligi sio TFF.
Bodi ya ligi hawana, hatuna imani nayo, ijiuzulu kwa sababu mkanganyiko ambayo walioufanya, yani kuruhusu mechi na alafu na kugairisha bila sababu maalumu.
Ndio. Yeyo.
Inaonekana kama wao kwenye mpango ambao walikuwepo na Simba. Yani inaonekana kama wameamua maamuzi ambayo ya Simba ndio wameamua bodi ya ligi wao, sio kanuni na taratibu.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Yeye kaingia katika mtego huo, lakini watu wanasema kwamba huyu kaingia katika mtego, lakini hata kugairishwa kwa mechi yeye anajua.
Yeye anajua.
Anajua na anahusika.
Ndio.
Anahusika, ndio maana akajibu kauli ile kwamba wajiuzuru na wao wasafi. Ina maana kwamba anakubali kwamba wao wenyewe TFF sio wasafi.
Sio safi. Cha kwanza.
Cha kwanza iko. Yani kahakikisha umma hapa pahitaji hata kupinda pinda kwa sasa hivi palipofika.
Kahakikisha umma kwamba sisi wenyewe sio wasafi, TFF sio wasafi, lakini hata kama sisi wasafi, mimi sisi tunaiba, lakini jirani pale mbona na yeye anaiba?
Kwa TFF sio wasafi. Ndio. Anaiba.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Maana yake kwa kauli yake Karia hiyo.
Ndio.
Sawa, anasema kabisa kwamba TFF sio wasafi. Wao na wao vile vile wale kule sio wasafi. Kwa maana yake anahalalisha kosa kwa kosa liwe halali, au kosa kwa kosa ndio iwe hukumu ibalance.
Kwa kosa. Ndio.
Ile taasisi nyingine na hii taasisi nyingine. Hii huko ya wanachama ya Yanga Afrika.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wanachama ndio sisi wa kujua kwamba Engineer Hersi kwamba yeye sio mtu mzuri kwetu sisi. Arafat Said Arafat Haji kwetu sisi sio mzuri, wenye kujua ni sisi.
Ndio.
Sawa? Sio yeye atufumbue macho kama hayo. Sababu sisi katika uongozi wake sisi ambao kina engineer tumeuona uko nini? Uko sawa sawa. Mambo mengi yanaenda kwa uwazi zaidi.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Yeye kaja kutuambia hilo. Sasa kama katuambia hilo, ili sisi tutalifanyia kazi kwetu sisi wenyewe wanachama.
Ndio.
Kwake yeye analifanyia kazi nani?
Kwake yeye analifanyia kazi nani? Swala hili limeenda mbali hata wamehusisha TAKUKURU kuingilia kati kuchunguza hili swala. Je, kwa hatua hii, je, unamaanisha kwamba kuna rushwa yote ambaye inaweza ikawa imehusishwa hapa?
Kwanza jambo hili kwa viongozi wa serikali wakae mbali.
Ndio.
Ili jambo la mpira na viongozi kwanza wa serikali waliache kwanza.
Ndio.
Sawa?
Waliache.
Waliache tumalizane wenyewe kwati, yani watu wa mpira kwa mpira kwanza.
Liende mpira kwa mpira.
Liende kwa mpira kwa mpira na hoja kwa hoja na taratibu na kanuni na sheria na haki. Ikionekana Simba ana haki atapewa, ikionekana Yanga ana haki atapewa. Ikionekana Simba ana hukumu ya kuhukumiwa hukumiwe, ikionekana Yanga ana jambo la kuhukumiwa hukumiwe. Ikionekana TFF wao wameharibu zaidi wang'oke pale. Serikali watuachie hili jambo, wasiingilie kati, kwa sababu Karia anaanza kutamba.
Ndio.
Karia anachojivunia yeye, anachokisema yeye, serikali imemweka pale.
Serikali imemweka pale.
Na jambo hawezi kumtoa mtu yoyote. Anajinasibu.
Ndio.
Sijui vizuri.
Ndio nakupata.
Anajinasibu kwamba yeye kawekwa pale na serikali, kwamba hawezi kumtoa mtu yoyote mpaka serikali itake.
Lakini hapo hapo, je, uchaguzi wa rais wa TFF au shirikisho la mpira Tanzania, je, ni rais au ni serikali ndio namteua au ni wanachama ndio wanamteua kuwa rais?
Twende. Wana wewe, wanachama wa vilabu, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Viongozi wa vilabu ndio wanahusika kumteua nani?
Rais.
Rais wa mpira.
Sasa hiyo kauli hapo hapo.
Unisikilize vizuri?
Hapo hapo ndo nataka niende na wewe.
Umesikilize vizuri kauli ambayo yani wanachama ambao wa vilabu, viongozi wa vilabu, umeelewa vizuri, ndio wanahusika kumteua rais wa mpira.
Ndio. Ndio.
Sawa? Sasa basi, unakumbuka kwamba yeye akapita bila kupingwa.
Ndio.
Sasa hii kauli yake inatufikirisha. Kama kapitwa bila kupingwa, Ally Mayai anaonekana vigezo hana. Sawa?
Ndio.
Wale kina Oscar walionekana vigezo hawana. Wana nani sijui hawana. Ally Mayai sio na vigezo vya kuongoza mpira. Leo yuko wapi? Kitengo gani? Kitengo alichokuwepo yeye na yule nani ambacho kipi ambacho mkubwa wake nani? Yeye Karia kwa Ally Mayai ndio bosi wake.
Ndio.
Sawa? Akiwa alionekana katika utawala huu anaenda kugombea Ally Mayai, kigezo hana. Sasa inawezekana anatufikirisha katika kauli zake anazosema yeye kawekwa pale na serikali hatoki.
Ndio.
Amesema hatoki labda kwa mapanga na lungu. Yani Karia anasema hatoki labda kwa mapanga na lungu, yeye hatoki kwa sababu serikali ndio ameamua yeye akae aendeshe mpira. Anajisifu hivyo.
Ndio.
Na kaandaa hafla. Anaandaa hafla ya kufuturisha ili awapate baadhi ya viongozi waende wakabembeleze huko juu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana nasema hivi, Rais Karia karibu mpira katika utawala wake yeye umekuwa wa hovyo kuliko mitawala mingine iliyopita, miula mingine iliyopita.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Maana yake anajisifia, kumbe huyu baada ya kuwa rais wa mpira kuna kitu nyuma yake anachojisifia yeye.
Alichonacho.
Alicho nacho anacho, yani ana uwigo wa watu nyuma. Umeelewa? Ina maana wanamkingia.
Ndio.
Na ndio maana kiburi chote anakipata. Kwa sababu kuna watu wanamkingia, wanasiasa wako nyuma.
Viongozi wakubwa tu wa juu wapo wanayemkingia, na ndio maana akawa na jeuri kauli ile kuambia watu waende wakacheze sinema. Sasa Mama Samia, mama yetu sisi Samia, rais wetu tunayemheshimu, mama yetu kipenzi, wewe watu wa si sinema hiyo.
Ni sinema.
Sasa ina maana atuambie Rais Karia kwamba alichocheza mama yetu rais hakina maana. Yeye anasema kwamba waende wakachezaga na kuchezaga sinema zao. Ina maana watu wanaye sinema hawana maana. Kama hawana maana tuambie leo sisi Rais Karia anachojivunia nini? Mpaka anatukana katika uongozi wa Yanga na anatukana kabisa rais wa juu kwa sababu kamtukana. Ukienda katika kuchimbua hii kamtukana, kasema watu wanaye sinema hawana maana.
Na ni
Mama kaihangaikia Lolo Hatua hapa mpaka Ulaya.
mabilioni
Mabilioni ya pesa yamemwagika kucheza Lolo Hatua. Leo anasema wacheza sinema hawana maana. Ina maana mama yetu sisi Samia Suluhu Hassan hana maana?
hana maana.
Huyu Karia tuambie sisi, sio jambo la kumwekea mgongoni, ni jambo la hovyo.
Kwa Karia inatakiwa alijibu swala kwamba je, Mama Samia amecheza Royal Tour haina maana?
Haina maana, atuambie.
Alijibu hilo.
Atuambie kwamba mama kacheza Lolo Hatua hana maana. Sisi atuambie tu Karia hapo, akituambia hapo sisi tunaenda tutamuelewa.
Ndio.
Kwa sababu anasema wacheza sinema hawana maana. Waende wakacheze sinema wanakochezaga chezaga. Yaani anadiriki kusema hilo. Wakati sinema mama yetu sisi tumeona anaenda kuzindua, anatengeneza ukumbi mikubwa mikubwa hapa ya sinema ya baadaye. Alafu tumeona anaenda kuzindua pale wasanii kibao anawalipa. Umeelewa vizuri? Anawapa unaona zawadi. Na mama anasema kila mwenye kipaji afanye hivi, na mwenyewe mama anasimamia hilo jambo katika, anamwaga pesa kila idara na kila sehemu.
Ndio.
Leo anatoka Rais Karia anasema nendeni mkachezage sinema mnakochezaga chezaga. Ina maana viongozi wa Yanga wakacheza sinema kwa sababu viongozi wa Yanga waliweka ile documentary. Umeelewa? Ni sinema documentary.
Ndio. Ni sinema.
Mama akaweka Lolo Hatua. Yanga wameweka documentary ni sinema.
Ndio.
Mama akaweka Lolo Hatua kwa gharama kubwa na mabilioni ya pesa. Sijui unaelewa vizuri. Gharama kubwa na mabilioni ya pesa.
Ndio.
Leo anasema waende wakacheze sinema. Hatuambie kwa sababu kantukana mama yetu sisi, kantukana rais wetu, lakini watu waandishi habari hawataki kuliongea hili jambo.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Inasemekana kwamba na hata kutokana na kauli hii viongozi wa Yanga wanashindwa kuibuka kwa sababu wanaogopa kufungiwa. Je, hii kuna ukweli ndani yake?
Kuna ukweli, yeye fungia fungia na tufungie sisi, sisi tunajitoa sasa hivi mwanga. Hatujali chochote, tunajitoa, kama kufa tufe, kama kuuana tuue.
Kwa viongozi wa Yanga wanaogopa kuibuka,
Umeelewa vizuri? Viongozi wa Yanga wanaogopa kujifungia, kufungiwa. Viongozi wa Yanga wanaogopa kufungiwa.
ndio maana wanashindwa kutoka juu.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana unamuona yeye anamtafuta engineer.